Tusome kuhusu barua rasmi. Tusome kwa pamoja.
Barua rasmi huhitajika kuwa na sifa zifuatazo. Anwani ya mwandishi na tarehe huwa upande wa kulia. Anwani ya mwandikiwa huwa upande wa kushoto. Mtajo, kwa mfano, bwana au bibi. Matumizi ya bwana au bibi yanategemea jinsi ya anayeandikiwa. Ikiwa una uhakika ni mwanamke basi tumia bibi au kwa kifupi bi. Ikiwa una uhakika ni mwanaume tumia bwana. Kifupi B. Kiini au lengo la barua. Kuhusu, ya, yahusu. Maelezo. Sehemu hii ndiyo mwili wa barua. Hitimisho. Hutumiwa maneno kama wako mwaminifu, wako mtiifu. Tia sahihi barua yako. Andika jina lako kikamilifu chini ya sahihi. Kuna aina tofauti za barua rasmi. Kwa mfano, barua ya kuomba kazi, mwaliko katika dhifa au mkutano, barua ya kutaka kujua jambo au maelezo, barua ya malalamishi, barua ya kutoa maagizo kuhusu bidhaa. Mitindo ya barua rasmi. Kuna mitindo miwili ya barua rasmi. Mtindo wa mshazari. Anwani ya mwandishi na tarehe huandikwa kwa njia ya mshazari, lakini ya mwandikiwa huwa wima. Aya za barua hii huwa ndani kidogo, yaani hazianzii pambizoni mwa mstari. Hitimisho huandikwa chini upande wa kulia wa barua. Kwa mfano, anwani ya mwandishi na tarehe, anwani ya mwandikiwa, mtajo, kiini au lengo, hitimisho. Mtindo wa wima. Anwani zote huwa wima. Aya ya barua hii hutenganishwa kwa kuruka mstari mmoja na huanzia pambizoni. Kuna aina mbili za mtindo wa wima. Katika mtindo huu anwani ya mwandishi huwa kulia na ya mwandikiwa kushoto zikiwa wima. Anwani ya mwandishi na tarehe, anwani ya mwandikiwa, mtajo, kiini au lengo, aya ya kwanza, aya ya pili, aya zingine, hitimisho. Anwani zote huwa wima upande wa kushoto. Ya kwanza ni ya mwandishi pamoja na tarehe kisha ya mwandikiwa. Aya zote huanza pambizoni. Aya za barua hii hutenganishwa kwa kuruka mstari mmoja. Anwani ya mwandishi na tarehe, anwani ya mwandikiwa, mtajo, kiini au lengo, aya ya kwanza, aya zingine, hitimisho.
Ah,
Unapoandika barua rasmi usichanganye mtindo mmoja na mwingine. Tumia mtindo mmoja tu.
Sawa, turudi pale mwanzoni tuelezane. Kwa hivyo kuna